Hello. Hello.
Udias. Wazazi wangu walinifunza kusali kila niamkapo asubuhi. Nguvu ya penzi lako nayo yanituma kujulia hali kila asubuhi nimalizapo kusali. Uhali gani kipenzi?
Oh, si jambo la zizi. Huwa naisubiria kwa shauku sana simu yako ya asubuhi, maana napata kulisikia ile sauti nipendalo na maneno mazuri ya kimapenzi. Niambie, umeamkaje?
Ondoa hofu, wako nipo safi. Kabla ya kujiandaa na kwenda mangaikoni, itapendeza nikikukumbusha jinsi ulivyo na thamani. Uwepo wako kwangu wanipa nguvu tosha za kuingia vitani. Napambana vilivyo, huku nikiwa na imani ya kumshinda adui yetu huu aitwaye umaskini.
Asante kwa kuipamba asubuhi yangu kwa uzuri wa namna hii. Hakika nitakuwa mwanamke pumbavu endapo nitashindwa kushukuru kwa fursa hii. Tukiachilia mbali ya mazuri mengi na juhudi za kuilinda maumivu nafsi hii, umekuwa mwanaume pekee uliyefanikisha kunifanya nijione mmoja wa wanawake waliobahatika kwenye sayari hii. Mwenyezi Mungu akutangulie.
Upatikanaji wa maneno na vitendo vyako vilivyojaa utashi, hekima na busara ni mgumu sana, hasa kwa vijana wengi wa sasa. Nazo sababu za kula kiapo cha kukulinda sawa na endavyo mboni ya jicho langu. Maana kumpata mwanamke kama wewe ni kitu kigumu na kisichowezekana kama kuagizwa prawns mtoni Guava.
Mpenzi, sina cha zaidi ya kukushukuru na kujuza kwamba wewe kwangu ni nuru. Ehe, my love. Sitachoka kupalilia, kuwekea mbolea na kumwagilia ile mimea ya heshima, ukarimu, usikivu, utiivu, uvumilivu na utulivu ipatikanao ndani ya bustani la pendo letu. Ukawe na siku njema, mwanaume wa maisha yangu.
Inkozi mdiwa wangu, acha nikuage nikukumbusha kuwa katika safari hii ngumu yenye vikwazo vingi, tushikane mikono. Hivyo tutembee kwa pamoja bila kuachana hata sentimita moja. Nikutakie siku njema pia. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Bye bye.
Bye.
Nielido.
We speak love, you live the passion.